Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. E bwana Diamond baada ya kuulizwa swali ameweza kupata kigugumizi kutokana na maswali yalikuwa mengi zaidi, lakini naweza nikasema moja ya kitu ambacho aliulizwa ni kuhusiana na mahusiano yake kwa sasa, lakini jibu rahisi zaidi aliweza kusema kwamba yupo single. Lakini baada ya kuulizwa swali jingine ndipo ambapo aliweza kupata kigugumizi kuhusiana na issue nzima ya mrembo Zari the Boss Lady. Na kwa nini ina maana kwamba Diamond Platnumz amepata kigugumizi katika jambo hilo? Moja kwa moja naweza nikasema waandishi wa habari wakati mwingine wamekuwa na maswali magumu, hata mtu ambaye anayajibu basi anapaswa kuwa makini zaidi ili kuweza kung'amua nini hasa au mtego wa swali hilo upo mahali gani. Lakini Platnumz yeye imeonekana kwamba aliamua kupiga chenga kuhusiana na ishu hiyo. Lakini moja ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya ni kwamba pale ambapo anaulizwa kuhusiana na mahusiano yake, mara kadhaa amekuwa akimaliza utata kwa kusema kwamba yupo single. Lakini wengine walikuja kumuuliza swali gumu zaidi na akaamua kuinamisha kichwa chini, kwa maana ya kwamba alikuwa tayari ameweza kukamatwa. Kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado huja subscribe channel hii ya Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja, utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na utapata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Jibu rahisi zaidi lilikuwa ni kwamba issue nzima ya Platnumz, yeye akiulizwa alikuwa anasema kwamba yupo single, lakini baada ya kuulizwa je, Zari baada ya kuja nchini Tanzania endelea, lakini pia vile vile baada ya kuulizwa wapi arifikia Zari, ilikuwa ni jibu rahisi zaidi na kusema kwamba yule ni mzazi mwenzake. Lakini watu hawakuishia hapo, waliendelea kumpiga maswali kwa sababu ukaribu ambao ulikuwa ukiendelea na watu, na naweza nikasema kauli ya vijana imekuwa kwamba mtaraka hatongozwi siku zote. Ina maana kwamba ilikuwa ni rahisi zaidi kwa mtu mzima Platnumz kuweza kukamilisha mchongo wake, kwa maana ya kuweza kurudiana au kuweza kupasha kipolo kwa kipindi kile. Ndipo ambapo waliweza kumuuliza, je, ulishindwaje kuweza kupasha kiporo ili hali kwamba mrembo ulikuwa naye ndani? Jambo hilo inaonekana moja kwa moja lilikuwa ni swali gumu zaidi kwa Platnumz kwa wakati ule, na yeye aliweza kuinamisha kichwa chini moja kwa moja, naweza nikasema aliweza kukwepa kujibu swali hilo, na watu wakasema labda kwamba huenda issue hiyo swali lilikuwa ni gumu kwa upande wake. Kiupande mwingine mimi naweza nikasema Platnumz amekuwa akiendelea kupiga chenga, na huenda si kwamba anapiga chenga hapendi kutoa ukweli, lakini ukweli ni kwamba wakati mwingine maswali yanayoulizwa yamekuwa ni magumu, na hivyo basi anapaswa kuwa makini zaidi, kwa sababu kila kitu kinavyoendelea ni swala zito au ni swali au ni issue nzito zaidi. Kiukweli mimi naweza nikasema jambo hilo inaonekana kabisa kwamba ni heshima kubwa zaidi, na hata ukifuatilia hivi juzi kati tumeweza kuona Platnumz aliweza kumwaga sifa zote za mrembo huyo ambaye kiukweli alikuwa amekwisha tua nchini Tanzania. Lakini ukiachana na hivyo, tunatambua kabisa kwamba Platnumz baada ya kufanya interview ile katika kipindi cha The Switch pale Wasafi FM na Wasafi TV aliweza kufunguka mambo mengi na mazito, jambo ambalo kiukweli wataalamu wa mambo wanakwambia huenda wakati mwingine Platnumz anajisahau na kuashiria ile kauli yake ya kusema kwamba yupo single, basi inakuwa inamuumiza sana. Kwa nini hasa anaamua kuweza kuhide ukweli, kwamba kwa nini anaamua kuficha ukweli wa kuwa yeye amerudiana na mrembo huyo kwa kipindi hiki? Lakini huenda labda ni kwa maslahi mazuri zaidi kwa upande wake, lakini ukiachana na hivyo, jambo hilo lazima watu wote waweze kulichukulia serious, kwa sababu kila kitu siku zote huenda kwa mipango ambayo inakuwa inatakiwa. Lakini pia vile vile ukiachana na hivyo, jambo hilo lazima lichukuliwe userious, kwa sababu mitandao ya kijamii imekuwa ikifanya kazi kubwa zaidi ya kuweza kuharibu mahusiano ya watu, na ma celebrities wengi zaidi wameweza kupotea au kwenda na maji kutokana na issue kama hizo. Kiupande mwingine mimi naweza nikasema kila kitu huwa na wakati wake, kwa sababu hata ukija kufuatilia leo hii Rayvanny mahusiano yake ameweza kuyaweka kwa siri nzito zaidi, si kwamba kwa sababu Anapenda, lakini hapana, anatambua nini hasa mitandao ilichoweza kumfanyia mpaka mahusiano yake kuweza kuvunjika. Kwa hivyo si rahisi sana kuweza kuona Rayvanny akiwa anaweka tena mahusiano yake hadharani, na aliwahi kufunguka na kusema kwamba mitandao ya kijamii inaweza ikakupotezea mwanamke wako unayempenda, kwa sababu wao wanachokitambua ni kuweza tu kufunguka na kuongea. Wakati mwingine hawajali hata nini hasa mtu anakiongea, lakini mwisho wa siku ni lazima tu kuweza kuona hata jambo ambalo halina uhakika anaweza kukuharibia ndoa yako pasipo wewe kujua. Na hivyo basi huenda hata Diamond pia jambo hilo na yeye analikwepa kwa namna moja ama nyingine. Mimi kiupande wangu naweza nikasema mambo yote yamekuwa yakienda vyema, kwa sababu kwa upande wa Platnumz yeye kila kitu chake kinakwenda kama vile ambavyo anakuwa ametarajia, lakini mambo mengi zaidi amekuwa akiamua kuyaweka private zaidi, kwa sababu anaamini kila mtu leo hii anamtazama yeye, kila mtu leo hii lazima amzungumzie Platnumz kafanya hivi, lakini pia vile vile wanakuwa wanafuatilia. Lakini jambo usilolijua ni kwamba Diamond Platnumz haiwezi kupita muda mrefu kiasi hiki bila ya kuwa katika mahusiano. Hata mama yake juzi ameweza kufungukia jambo hilo na kuonesha moja kwa moja kwa namna moja ama nyingine, labda Diamond Platnumz akawa ana mahusiano mengine, lakini pia vile vile hata kwa mama yake anakili na kusema kwamba bado hajamuonesha mchumba ambaye yupo naye kwa sasa, na hiyo imekuja baada ya kuonesha kabisa kwamba mama Dangote yupo serious kidogo kwa sasa na hahitaji ule ujinga ambao ulikuwa ukiendelea au Diamond Platnumz akiufanya uendelee kutokea. Kiupande wangu mimi naweza nikasema kwa upande wa mama lazima wakati mwingine akasirishwe, kwa sababu wazazi wamekuwa wakibeba misalaba yetu mingi na migumu na mizito zaidi ili tu kuweza kuficha ukweli au kuweza kumprotect kijana wake, jambo ambalo mama Dangote pia inaonekana ameshakwisha lifanya sana, na sasa hivi anahitaji kupumzika au hahitaji tena kuona ujinga ule ambao Platnumz alikuwa akiufanya unaendelea. Kiukweli mimi naweza nikasema kila kitu kina wakati wake, na huenda labda Diamond Platnumz yeye kiupande wake anayo siri ambayo anaificha, kwa sababu kama watoto tayari anao, na amekwisha zungumza na kusema kwamba yeye kiupande wake ana feel proud sana kuweza kuwa na mahusiano. Aliwahi kupitia mahusiano na Zari, lakini pia vile vile jambo ambalo anajisikia vyema zaidi ni kwamba watoto wake mama yao basi ni bibie Zari. Anaamini kabisa kwamba Zari ni moja wa wapambanaji ambao wanapambana usiku na mchana, lakini support ambayo ameendelea kuitoa Zari ni kubwa mno. Lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba Zari ni moja ya watu ambao wanapendwa sana. Watanzania waliweza kumpokea Zari na kumkubali kama shemeji yao na wengine wakiwa kama wifi yao. Kwa hivyo jambo hilo Watanzania wamelichukulia kitu kizuri, lakini pia vile vile mambo yote yanakwenda vyema na sawia kabisa. Mimi naweza nikasema mashabiki mnayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuacha maoni yenu na mkasikilizwa, lakini pia vile vile Diamond Platnumz amekuwa akiamua kukata kiu ya mashabiki wake kwa kuweza kutekeleza yale yote ambayo wanayataka. Nini maoni yako? Unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kudrop comment yako sehemu ya comment section, lakini moja kwa moja naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujabonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, ni wakati wako muafaka kabisa wa kubonyeza, na baada ya hapo utakuwa umetisha kinoma noma na utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu. Baki nasi, asante sana.